Siku nadhani 3-4 zilizopita uliposti picha ya Hamisa, lakini pia ukaandika kwamba kuna watu wanakusema kwamba unamshobokea Hamisa Mobetto.
Sababu ana hela pia.
Tuweze
Mimi sasa sio maskini, King D maskini. Mimi sikai na mtu mbambamba.
yes,
Mbambamba.
yeah.
Mimi mwenyewe nina mbambamba.
Ukae naye. Na wale ambao wanakuambia unamshobokea Hamisa sasa hivi.
Hata wewe kakangu ukiwa na hela, King D kwa hapo one nilivyojegemeza na dadangu ameniruhusu. Jackie niko naye hapa. Sisi ni familia. Mimi mdogo wake kabisa wa mwisho familia kutoka Mungu, mimi mtoto wake wa mwisho. Mimi mdogo wao wa mwisho. So it's like ukiwa mtu mzuri, watu wazuri utakaa nao tu. Hautojajua kwa sababu tunakuchukua mtandaoni. Wewe ukasema King D nani yake? GIGY Money iko hivyo. Sasa nikwambia kweli. Hawa wananijua kuna mtu ana heshima kama mimi, wakwambie wenyewe.
Yeah. What?
Na sio heshima ya mtandao, na heshima ya utu, na heshima ya muda, na heshima kwenye furaha yake.
Yeah.
Leo ni siku yake special. Hata masaa tunafanya kwa sababu ya media. Leo ni siku yake kuzaliwa. Kutoa hivyo, kuna watu wengi wamezaliwa leo, wewe umesikia? Wewe umejua? Sasa mimi kazaliwa leo na niko hapa.
Yeah.
Watu wangapi wanatamani sasa hivi mitandaoni wangekuwa hapa? Blog gani haijapost? Nani hajaitwa hapa? Ana share love. Ana share upendo wake, anataka ajulikane pale kwenye ambako inabidi athaminike. Kama unataka kumjua chana naye, si anapita kama blogger tu hivi.
Yeah.
So una swap.
Yeah. Kwenye ile caption yako kuna watu uliwa mention pia kwamba wao ndo wanamshobokea Hamisa.
So yuko hapa.
Pengine ni watu maarufu.
Mastaa wengi siwezi kuongelea, lakini mimi Hamisa si kwamba eti nenda kumgongea nyumbani kwake sipajui hata. Ninaongea naye mdogo wangu, kuna nguo mimi nimeipenda, naomba nivae, piga picha na hii, ananipa hela bro. Mimi kwenye hela hata wewe na hizi maiki zako, hebu niambie unataka nikufanyaje, nikupambe hapo? Unajua hela wewe, huyu King D mimi ni mimi kakangu huyu.
Sasamba.
Tumekutana kwenye maisha, kashakuwa ndugu yangu, mamangu, nikamwambia nyamaza kwa King D. Sababu time inaniruhusu kufanya hivyo. Na utu anaonifanyia yeye ni kuzidi wazazi wangu kwa time hii. So listen to me, kazi yangu naifanya mimi ni kufanya ambao walibarikiwa na Mwenyezi Mungu kufika pale kuwafikisha zaidi, sio kuwarudisha chini. Kama nina hicho kitu acha niwapeleke. Na kama Hamisa ashafika kila anapoenda, ila kama kuvaa ile nguo kwa muda ule trend, anavaa za Jackie amuongei. Kwa sababu simtagi sana, ananipa kama wifi. Hamisa ni mtu mkubwa tayari, ndio maana unaongelea pia. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kusema eti mimi navaa nguo ya Hamisa ndio hivyo. Ni tayari mkubwa. Kwa hiyo mkivaa mnashtuka nyinyi. Na ananilipa sio bure. Hamisa ni mke wa Aziz Ki. Yeah, na yeye ni Miss Tanzania before. Na ni mtu ambaye ana ubalozi every time. So mimi siwezi kucheka na kima bro. Nacheka na watu wenye pampampa, si pampampa zenu.
Sapampa.
Hizo hizo.
Sasamba, eh?
Najua uko huko.
Hapo ndo umenikumbusha Ngoti, hivi kile alichokisema Ngoti kuhusu sapampa iko sawa?
Ni nani umekaa na King D, umekaa na Jackie, unaongelea vitu ambavyo viko kwenye mantics. Kaka nikamwambia nimeongelea
Sapampa umeitaja wewe lakini
Tuongelee kuhusu King D jamani.
pampampa King D.
sapampa sio papampa.
Umeona, angalia taji la gold hili.
King D.
Hapa.
Kuwa na heshima wewe.
Tajiri.
Weka mic hapo juu.
Sio jana akakuchapa na dola 800 hapa.
The world.
Afu usiamke.
Ana baya tajiri.
Asa nyamaza.
Yaani Gigi hutaki kumwongelea kabisa Uncle T sasa hivi.
No, siwezi kuongelea vitu ambavyo havina maana. Hicho sio kwamba siwezi kumwongelea mtu. Akina maana gani tukishakiongea kwenye birthday ya mtu ambaye mkubwa amezaliwa na Mwenyezi Mungu ambariki pumzi ambayo hailipii. No mara na nini ila hii pumzi aliyopewa na hapa kusherehekea. Tusherehekee. Unajua mimi she's the girlfriend of Johnny Joe.
Yes.
Yeah, kwa mimi na Johnny Joe mnajua ukaribu wetu. Sasa nikaenda nielezee.
Okay.
Tajiri pia kapata tajiri mwenzie. So mimi I'm very demure and very mindful. Unataka kunikopa? Shingapi kaka? Nitakupa milioni 100 wewe.
Okay, mambo mami.
Poa.
Uko poa?
Poa.
Labda unaitwa nani kwa ambao wanakutazama?
Collection.
Jackie Collection kumbe.
Ndo huyu. Hapendi tu kwamba yani nimemforce hapo, nimemshikilia. Mkono yani anataka kukimbia hataki.
Sawa, labda uhusika wako hasa kwenye King D ambapo birthday umehusika kama kwenye kuandaa hii event nzima ambapo unaweza kutuelezea nini labda?
Kwenye King D mimi ni mwanafamilia.
Yes.
Akitoka Mrs. King D nafuata mimi.
Okay. Okay, sawa. Umejisikiaje the way support ya wasanii wamekuja wameweka boundaries na vitu kama hivyo kujua?
Actually I'm so happy.
Yes.
Unajua kumuita mtu kwenye shughuli yako, achilia mbali sijui kalipwa akafanya nini. Yaani ile tu kushow up ni moja ya heshima kubwa sana. Kwa I'm so happy.
Gigi, tulikuwa kwenye chuo kwa chuo, by the way leo umesema umelipwa milioni ngapi?
13.
Kwenye chuo kwa chuo ilikuwaje pale? Nilikuona umeperform ngoma moja tu.
Ya mchokochoo nilienda kwa heshima ya mtu ambaye yuko karibu sana na Billnass, ambaye Billnass pia ni msanii mwenzangu. Na pia uthubutu wa watu walioangalia ile show kama walianza kuiona muda mrefu YouTube au kwenye show za media kama Wasafi, ilikuwa imejaza. Kwa hiyo ile crowd tunaitaka. Kwa hiyo I remember Jackie na John ndo walini drop pale. Waliambia hichi kijiji ni cha kwako, twende. So it was funny. Mara unaweza kwenda kulala mwanangu. Nenda nani? Mungu wangu.
Okay. Na kitu kipya pia tumeona umekuja na Myra leo, na
No, Myra alikuja na Jackie. Mimi nimeingia mwenyewe. Myra alikuwa na Jackie tangu jana.
ilikuwa ni plani yako kwa sababu hatujazoea hivi
No, ni
No,
kuona Gigi kwenye.
familia.
Myra ni mtaka mimi.
Ni familia, wanakuepuga sana. Yaani mimi nimekuja nimekuta Myra hapa.
Kwako imekuwaje? Ni kawaida yako yani umeona ni normal au?
Alielezewe.
Ni kawaida, tayari ni familia. Alafu pia na rafiki yake ambaye ni mtoto wa King Angel.
Kwa Angel na Myra huwezi kuwatenganisha.
Kwa obviously weekend wanakuwa wote.
Ni watu ambao wanaweza kaamua sasa hivi tunataka kwenda Dubai. Kwa kazi yetu ni kukata tu tiketi waende. Na hawataki picha, hawataki media, hawataki nyinyi, hawataki nini. Kwa mimi sichukii mwanangu kuwa hapa kwa sababu Jackie anampenda. Napenda kwa sababu Angel yupo pia, ambaye ni mtoto wa King D.
Ndio.
Karibu tajiri.
Niambie tajiri, karibu. Bora umekuja kwa nauliza swali tata sana. Wamuona mara Myra hapa. Umefurahia Myra kuwa hapa. Hilo ni swali ambalo mimi kwanza naomba ungeelezee kwa ukaribu wa Angel na Myra kutoa sisi wazazi. Yes.
I say na mtoto wangu anaitwa Angel, kipenzi changu. Ni rafiki
Amesikia?
Mambo kwa ushahidi.
yake na mtoto wa Gigi anaitwa Maila.
Myra.
Okay.
Maila ameshinda kuanzia asubuhi hapa. Na Maila hiyo swimming ni ya kwake, anaogelea na muda anaotaka. Umeelewa vizuri eh?
Mpenda maji.
Gigi ni familia.
Kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Ehe, ndio maana Gigi katokea haraka sana yani.
Kabisa. Na unajua walikuwa wananiuliza kwenye mambo masuala ya hela eti oh, umekuja hapa kwa King D.
Eh.
Na ni familia yangu, lakini pia umenipa milioni 11 na kwenye matuzo pale nimepata milioni 2 na so ni milioni 13.
Ah, huyu ni familia. Sasa tia leo atanibana ukiongea hivyo.
Lakini Gigi, hii connection,
Talai hawezi kwa sababu hiyo love ulionipa mimi ni kwa sababu pia kuna Jackie, kuna mama, si kama ile imetoka kwako.
I love ya ni kweli.
Kubana ongea na mimi pia, nibane na mimi tubanane.
Kweli.
Yeah.
Gigi,
Mimi nalipa ushuru.
Sawa, Gigi.
hii connection ya matajiri tunakuona kwa Lugumi, mara King D, wafanya biashara wenye hela.
Ni nyota ya Mwenyezi Mungu.
Hii ni nini?
Unajua matajiri sio vichezi kukaa na chizi eh? Wanakaa na mtu ambaye anaweza kupa na ushauri, kupeana tunafanyaje kesho. Unaweza kushangaa wewe unanichukulia unavyonichukulia, lakini ndiye anaweza akanipigia mimi na Jackie, Gigi, hem njoo dukani kwanza, inabidi tufanye kitu hiki na hiki. Kwa hiyo mimi naheshimu kile kitu na ni kikubwa. Sababu wote wa mtazamo wa Instagram na mitandao sio mitazamo yake binafsi au yetu binafsi. Kwa heshima wanaonipa nyuma ya kamera ndio nafanya mimi niko hapa leo mbele yenu. Ila tunajua na muda mrefu, labda nyinyi hamjui.
Yeah.
Umeelewa?
Ni watu ambao wanahusika kwenye maisha yako labda ya kila siku ambapo
Wanahusika ya. Mimi ushakuona mimi naomba msaada, nimeumwa, ushakuona nachangisha.
Yeah.
King D anafanya nini? Lugumi anafanya nini? Jackie anafanya nini? Mpaka anachangisha mimi sijui milioni 3 ya kufanyiwa.
Si tupo
Yeah.
Wapo kwa ajili yangu. Ndio maana mimi juzi niliingia Insta live nikaambia. Sababu King D hapendagi sana nimtaje kwenye mitandao kwa sababu ukaribu watu wetu tunawalindia privacy. Kwa mimi nakwambia ukweli sijawahi kuomba msaada kwa sababu watu walikuwa nyuma yangu ni bahati tayari.
kweli.
Sina duka, sina biashara. Watu walikuwa kutangaza maduka yao, kuwashikilia kwenye biashara zao, kunipa mimi malipo ambayo mfanyakazi hapati. Ni riski tayari.
Ni riski.
Sio kama mtu kaambiwa hicho kitu mnachotaka afanye. Kwa hiyo mimi kwa karibu nao tayari Lugumi, King D inatosha.
Yeah.
Na huwezi kusikia shida.
Sawa. Sawa bwana Gigi.
Helikopta kwenye bahari, afu nyinyi mtakuwa kwenye boti chini.
Utaona. Mnachukua na drone, kama una drone siku hiyo huruhusiwi.
Helikopta na drone kama huwezi kuruhusiwa.
No interest. No interest, no
Media yako lazima iwe na drone.
Hiyo na hapa sasili hiyo.
drone, no interest.
Nimetoa kodi leo.
Gigi, lakini
Mshapewa sasili. Haya mnataka sasa nini sampampa?
Gigi ulitambulishia mahusiano lakini hatumuoni shemeji leo kwenye party kama hii usiku saa hizi.
Eh? Yupo huwezi amini. Hata hapa yupo ongembea kuhusu Ricky, wewe namjua shemeji yake anaibu ana
Mbona mtupia sana mpira huo?
ndo best friend wangu.
Namjua, mimi familia.
Best BFF forever.
Ni wifi yangu kutoa Jonijo
Shemeji kwa wapi?
Yuko nyumbani.
Kia jamaa ndi ile.
yuko lo. Alimind sana tumegombana, ila kweli kwenye mahusiano ni mahusiano na hisia. Mbona mtu anatamani, unatoka mtamani kitu kaambia hata mke wako. King D.